Wanaiwa Misri sio masiala wale. Mawe yanarushwa. Tunaenda nao kwenye matuta. Dakika 86 wale wanapata goli. Tunaenda nao kwenye matuta, Kaseja anadaka penalti mbili. Tunawatoa Zamalek. Kocha ni James Siang. Cha ajabu Siang anarudi anaamua kazi basi. Sasa jiulize hii mechi itakuwa kitokee nini? Afu Siang kagoma. Mbona mziki huu? Ndio Simba tunaijua sisi. Jueni historia ya Simba ndio mtakuwa wazalendo kama sisi. Na ndio maana mimi natengeneza kitabu. Natengeneza episode, nitakuwa naita waandishi wa habari, episode 4. Historia ya Simba ilipoanzia 36 mpaka hapa tulipo. Labda wana Simba wanaweza wakatengeneza uzalendo uliokuwa nao. Sasa Simba inauma. Ukijua historia ya Simba, ukijua historia ya nchi yako, ndio utaijua, utakuwa mzalendo wa Tanzania. Na ndio maana kuna nyimbo za kizalendo zile, Tanzania, Tanzania, unaimba. Ndio maana shule zinakuwa na nyimbo. Ukishaijua ile nyimbo ukiweka kichwani, ndio unakuwa mzalendo wa shule yako, mzalendo wa nchi yako, mzalendo wa mkoa wako, mzalendo wa nini? Leo mtu wa South Africa ukiingia tu mgeni pale, uzalendo wa nchi yao, wale hawakupi ushirikiano shehe. Wanaweza wakapigia simu hata migration. Leo Mtanzania, wa Tanzania tunaishi na Wakongo, tunaishi na watu wa nchi kibao. Mtanzania aseme hana uzalendo na nchi yake. Hajui bajeti ya nchi imeharibika, hajui umuhimu wa bajeti ya nchi, hajui nini, kwa nini serikali inafanya nini, inafanya kitu kinachoitwa nini, sensa, ili jua wananchi wake wako wangapi. Wewe unaruhusu tu wageni, hatuna uzalendo. Sasa na klabu zetu hizi, sio watu wa Simba, hata wa Yanga na washauri wasome historia ya Yanga. Leo mwana Yanga unaweza ukampa maika azungumzie historia ya Yanga kuanzia mwaka 2000 hajui. Lakini mimi kaka, mimi naanza 36 mpaka 2004 tangu imeanzishwa. Mpaka hizo mechi za nusu finali, Simba anaenda nusu finali. Ukiniambia kacheza na klabu gani? Kama mtu anabisha hapa, klabu zote alizocheza na Simba kwenye mashindano ya kimataifa mimi ninazo. Weka 10,000 hapa, afu uone nitakavyotiririka. Nawaonyesha mwaka 74. Simba mechi ya kwanza anacheza na Linare FC ya Lesotho. Mechi ya kwanza inafanyikia Lesotho. Kinchi kidogo dogo kiko ndani ya South Africa. Simba anashinda 3-1. Goli la kwanza anafunga Idali Abedi, goli la pili Abasi Dilunga, goli la tatu anafunga nani? Anafunga King Kibadeni. Mchezaji mfupi, ukichukua madumu kama matatu ya Rokia Panga ya lita 20 ndio kilikuwa kimo chake. Lakini shughuli yake anapenya hadi hapa. Hapa anapenya. Yaani ukipanua miguu labda Kibadeni hayupo. Moto kweli kweli. Moto! Wale Linare FC wana sentafu yako na wanaitwa Mario Otieno Mkenya, ndio sentafu yao. Kaeka miguu hivi Kibadeni kapenya hapa. Kaupitisha mpira na kapenya hapo hapo. Unapomjona Kibadeni wewe. Unapoambia Kibadeni kila mwaka lazima wa Simba Day lazima apewe zawadi. Kafanya makubwa ndani ya Simba. Ndio maana tunawaambia wachezaji wetu hapa. Hawa wachezaji viongozi wetu wanatakiwa wapewe historia ya Simba. Leo Vinicius Junior yuko Real Madrid, katoka klabu ndogo. Kwa nini ameifunga Liverpool? Kapewa historia. Ukiingia Real Madrid kempu yao. Sawa, Santiago Bernabeu pa. Unaingizwa kwenye chumba maalum. Yaani wanakita Museum of Real Madrid. Mule wamehifadhi each and everything of Real Madrid. Mataji yao, historia zao, mambo makubwa, wachezaji wakubwa, vikosi vyao, wachezaji waliofanya mambo makubwa ndani ya Real Madrid. Picha zao unazikuta na historia zao. Unapitishwa mle mwezi mzima. Ukitoka kufanya mazoezi ya pre-season unaenda kwenye pre-season ya kuisoma Real Madrid. Nikukaa hapo. Unaweza ukaihujumu timu wewe. Umeona Vinicius Junior ni mdogo. Rodrigo ni mdogo. Angalia Man City walipopata tabu na Rodrigo ile. Mechi ya aggregate 5-4. Kaingizwa Rodrigo, kaingizwa nani? Kamavinga. Wale watoto washapo historia ya Real Madrid jamani, Real, mmekuja Real Madrid eh. Mnapenda Real Madrid. Kwa nini unaipenda Real Madrid? Unaulizwa, sio unasajiliwa tu hapo unaachwa. Leo unaweza ukashangaa yule Onana ukimuuliza wewe, bwana Simba, mtupe historia ya Simba hapo. Imecheza robo finali ngapi? Inawezekana hata asijue. Umeelewa? Kwa mchezaji anapojua historia ya Simba, mshabiki ukijua historia ya Simba ndio utakuwa mzalendo wa Simba. Huwezi ukaihujumu Simba. Huwezi wewe ukakaa ukatetea ujinga ujinga wakati Simba inapoteza historia zake. Watu tunaongea kwa machungu, tunaumia. Kwa mtu mzima kama mimi mpaka namwaga machozi, wewe unafikiri ni mchezo? Na niliwaambia machozi yangu mimi hayapotei bure na niko tayari kwa lolote kwa sababu ya Simba. Kwa nini? Najua historia ya Simba, nina uzalendo na Simba, naumia na Simba. Anaingizwa, angalia Ancelotti alichokifanya na Man City. Man City anaongoza 3-1.
Ancelotti kainuka. Luka Modric. Kama vinga anaenda pale. Umeelewa? Toni Kroos. Rodrigo anaenda pale. Wewe. Hawa. Miaka 22 kwa 19. Man City anachezea chuma tatu. Ndani ya dakika 5. Chuma tatu. Watu wana level score wanaenda kwenye dakika za nyongeza, dakika ya pili tu ya dakika 15 za kwanza. Rodrigo anaingia anakata mbuga, anawekwa chini, Benzema anaenda kumaliza shughuli, mechi imeisha. Umeona hii? Bayern Munich na nani? Bayern Munich na nani? Na Real Madrid juzi. Tayari Bayern anaongoza, finali ilikuwa cheza Dortmund na Bayern. Anainuliwa kijana mdogo, anatolewa sabu, anaingia, anakuja kumaliza mechi. Watoto wana historia ya Real Madrid kwamba hawa ndio kwanza sisi kwanza nimesajiliwa na timu ndio mabingwa wa kihistoria wa haya mashindano. Sisi ndio mababa, tukiingia nusu hatujawahi kufeli. Yaani unaambiwa ushaingia nusu wewe. Mnajua tumecheza nusu ngapi? Tumecheza nusu 18. Tumewahi kufeli nusu hii na Man City. Nusu 17 zote. Sisi tumeenda finali. Mnafungwaje na hawa wajinga? Hivyo mchezaji inakuwaje? Wanajengwa morali. Lakini leo wachezaji wa Simba sasa hivi mchezaji anasajiliwa anaachwa, tuelewe. Yaani mchezaji wa Simba leo ana muda aweke redio aanze kukatika viuno mchezaji wa Simba. Ukiingia humu clip huko Onana maskini ya Mungu ya kazi yake. Hajui yani anachokijua. Hajafundishwa ethics za Simba Sports Club. Wewe una la gani? Simba inapotea wewe una muda kweli? Unajirekodi kwenye Instagram, Onana anakatika viuno eti. Anasherehekea si birthday ya nini anakatika kabisa. Anacheza maelo kabisa. Onana. Wachezaji wa Simba walikuwa hawana hata muda wa kuchana nywele. Wakifikiria historia za Simba, Mkude yule anaingia yule. Nenda kaangalia mechi na Nkana ile Mkude. Wewe Mkude hata kama yuko Yanga wana Simba, usije ukambeza Mkude. Mkude ni hatari. Mkude anakuwa, mimi nimeongea na Mkude, namuuliza kwa nini upendi kuchana nywele mdogo wangu? Hata huku mtaani nimekutana naye. Kongowe tayari uko Yanga. Kwa nini uchani nywele? Uko mtaani kuwa smart, anaambia hakuna. Muda hakuna. Yaani hivi ninavyokuambia sasa hivi nimechomoka mara moja sasa hivi. Tukifika tu gym bado masaa mawili. Mchezaji una muda wa kila wakati unakaa unanyongoa tarasta hivi. Mchezaji wa Simba anapata muda wa kunyongoa tarasta. Historia ya Simba unaijua wewe? Timu inapotea wewe unapata muda wewe kukaa chumbani kwako kwenye chumba chako. Baada ya upumzike tu mchezaji anaweka redio, anaweka earphone zake anakatika anacheza maeno. Sio mchezo. Acheni wenzetu wamebadilika. Tafuta clip ukiwakuta wanaelekea mazoezini wachezaji Yanga tena wako wengi. Sio mchezaji mmoja mmoja. Kaika skudu tu ndo anakaruhusu kwa sababu ya nini? Motivation ya club. Kuna vitu wanavitengeneza. Lakini Simba sisi tunamkuta Onana, Chama na Miquissone eti leo nao wamekaa tu, wameacha kuvaa, wenzao kule wanavaa, wao wanaanza kuvaa, wanacheza muziki, wameweka muziki. Simba timu inapotea, yani sisi tunaumia huku. Sisi tuna maumivu makali kwenye mioyo yetu, mioyo ina vidonda. Nyinyi mnapata muda wa kurelax mnacheza muziki. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi hizi historia jamani, sio wachezaji hata mashabiki someni. Na viongozi tunawaambia mkishasajili wachezaji kwenye pre-season kuna muda mrefu. Hawa watu mnatakiwa mnawekea klipu za Simba, wapeni historia za Simba wazijue. Mwiteni Kaduguda wasimulie, ni msomi anajua Kiingereza hata kama wachezaji wageni, anajua Kifaransa, hata wasimulie historia za Simba. Wakishajua Gaga ni nani, namba 10 mwambie hapa Simba, namba wewe Chama sina namba 10. Umeleta namba 10 mwingine. Anza kumwambia namba 10 za Simba. Bwana hapa amepita Tobias Gaga, amepita Asman China, hapa amepita mtu mmoja anaitwa Haruna Moshi Boban. Mwambie wachezaji namba 9 umezileta, waambie namba 9 zilizopita, kapita Samuel Mogela, kapita hapa nani Abdalla Kibaden, amepita hapa namba 9. Mweleze kina Musa Hassan Mgosi na mafanikio yao, kapita Samata hapa, yuko Jenki huko sio wapi. Kapita furubeki, mpe mafurubeki wa Simba kina Mavumbi Omari, kina Isa na Kasongo Asmani. Umeelewa bwana? Unamuelezea namba 3 hapa amepita Alphonse Modest. Mpaka Yanga wanaenda kumwazima 93 aende nao klabu bingwa. Alphonse Modest. Mwambie kapita Twamidu. Namba 4 pale mwambie hapa amepita Msafaoza, kapita mtu mmoja anaitwa Mason Frote Mogera.
Amepita Deo Njoole, anaufanya mpira unavyotaka. Ukija unavishwa, unavuliwa, unatoa tobo, watu wanaanza. Wapeni historia. Sentafu kapita Joji Masatu, anapasuka, anagoma kutolewa, kufanywa hesabu, anashonwa, anafungwa bendeji, anarudi tena uwanjani. Wamepita kina Stamu hapo. Waelekezeni magolikipa, mkipata waambie, wape historia za magolikipa wa Simba. Kapita Makenzi, kapita Patrick Mwangata, wamepita hapa kina nani? Kina Mwameja, kina Ramazani Makenzi. Wajue historia za Simba. Umeelewa? Na hata viongozi nyinyi, kiongozi mpya anavyokuja, wawe na ushirikiano. Sio kiongozi akishamaliza muda wake, basi akishatoka ukiingia wewe, basi wewe unajiona kama Mungu mtu, yani ile Simba kama ya kwako. Kuna watu mafia Simba wanatakiwa bado waitwe watumike. Ndio maana leo unamuona Mama Samia hayupo mbali na Kikwete, marehemu Mwinyi alikuwa naye yuko karibu, marais wote waliopita alikuwa nao karibu, kina Mkapa nani nani, watu walikuwa wanafanya kazi concurrent katika call. Umeelewa? Sio kwamba kiongozi kamaliza muda wake basi unamtupa huko. Kina Karuguda umekutana na National, waulize kwa nini Simba alikuwa afungu na National. Kuna wachezaji wazee, omba ushauri. Timu ikishinda wewe ndio utajulikana. Wewe umemwita kwa siri, si hatujui. Lakini timu ikishinda, hii timu sasa hivi tunapiga kelele watu wana wabaya. Kama sasa hivi wanaona mbaya, lakini wanaona mbaya machoni, lakini kwenye mioyo yao wanajua Jibia anafanya nini, Jibia anatengeneza nini.